Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana sana kwa kujaza fomu na kutuma maombi kwa ajili ya kujiunga na JKT kwa mujibu wa sheria na kwa kujitolea. Hii kazi sio ajira, iwapo utakuwa umebahatika, ni kwenda kujitolea kuwajengea ukakamavu na kuwa wazalendo kwa nchi yetu. Kwa hiyo wengi wenu mko mkimaliza mafunzo mnalalamika, kwa nini sijaajiriwa? Naomba nirudie, hii sio ajira. Iwapo imetokea ajira, basi hiyo ni bahati, lakini mafunzo haya ni muhimu, yalianzishwa miaka zaidi ya 30 iliyopita, lakini kama mnavyojua kwamba mmejitokeza ni wengi sana na nafasi iliyopo ni chache sana. Kwa hiyo kuna baadhi yenu mtapata, kuna baadhi yenu hamtopata, lakini haimaanishi kwamba ndio unakuwa umekata tamaa. Na nimeangalia wengine bado umri unaruhusu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kama utakosa usilalamike, lakini naomba niwahakikishie kwamba huu mchakato unafuata sheria, taratibu na kanuni, na haki ni 100%. Kwa wale ambao kwenye mchujo wa kwanza kabisa hamjakidhi vile vigezo, utapita hapa kwenye chumba, kwenye secretariat, unaangalia kwamba wewe umeondolewa kwa sababu 1, 2, 3. Lakini kama ukiona sababu uliyopewa haujaikubali au haujaridhia, unaona moyo wako unaona bado unaona kwamba mimi sijaridhika, unaruhusiwa kupita pale kwenye chumba cha usaili. Na ukija kwenye chumba cha usaili uwe na sababu za msingi kwamba mimi sababu nilizopewa na secretariat ya kunitoa, ninaomba nijitetee kwa 1, 2, 3. Sawa ndugu zangu, tunataka kila mtu ajue kwa nini hujapita kwenye mchujo, ni sababu ipi. Na sisi usaili wetu ni wa uwazi. Tunataka jeshi uweze ukapitia ujanja ujanja JKT kwenda kwenye mafunzo. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vipo, lazima vyote mpitie na mtashirikishwa kwamba wewe tumekuchukua kwa sababu 1, 2, 3, wewe tunakutoa kwa sababu 1, 2, 3, si ndio jamani? Kwa hiyo tumeona hiyo tuwaweke wazi kabla ya muda. Unajua akasema mbona mimi nimeondolewa hata kwenye usaili sijaingia. Ulivyowasilisha fomu kuna vitu ambavyo unatakiwa ujaze, taarifa zako tumezipitia, tumeona huyu hata ile fomu sifa hazijafikizi. Kwa hiyo unapita hapa unaonyeshwa kwa nini umeondolewa kwenye mchakato, sawa? Ili na wewe ukitoka hapa ukienda kwa mzazi wako, kwa mlezi wako, unasema kwenye mchujo sijaingia kwa sababu 1, 2, 3. Kwa sababu sisi tunaendesha wilaya yetu kwa uwazi, na niwapongeze sana sana kwa kujitolea. Kwa hiyo sasa, kwa maelezo hayo, mpaka sasa hivi hili kundi lote hampo kwenye mchakato. Umenielewa? Kimoyo moyo kila mtu anajua kwa nini sipo. Lakini sasa na mimi nataka unapita tena hapa kujiridhisha kwenye mchakato kwa nini haupo. Kama unaona mimi hili nililoambiwa na secretariat sijaridhika nalo, sema mimi naomba niende kwa DC pale ofisini, utakuja pale tukishamaliza hao. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo nyie wote hapa kwenye hatua ya kwanza mmeshindwa, hammo kwenye usaili. Hawa mnaingia kwenye usaili. Sawa ndugu yangu? Mnaingia hapa. Ehe, nimeona tuwekene wazi. Sasa unapita hapa kuangalia kwenye jina lako, kwa nini nimeondolewa, kuna sababu pale. Hizi zile sababu kama unaona unasema mimi naomba niende kwenye usaili kwa DC kutokana na sababu nilizoambiwa. Tumeelewana? Ushauri. Ni huko. Nimekosea. Ni kundi hili hapa la kushoto. Ndo hammo kwenye usaili. Kwa hiyo nyie mtaingia hapa, mtaangalia. Tulieni basi, mbona uko umeshangaa? Kwa hiyo nyie mnaingia hapa kuangalia kwa nini haumo kwenye usaili. Sawa? Ukiona kwamba sababu hauriziki nayo, unawaambia hapa, mimi nasubiria mchakato ukiisha Na mimi naingia kwa DC pale kumweleza sababu yangu. Mko huru. Sawa jamani? Basi baada ya kusema hayo, tunaanza mchakato, mtakuwa mnaitwa jina haraka haraka, unaingia pale. Sawa? Na ukishafanyiwa usaili, huruhusiwi kuongea na mtu yoyote, unasubiri maelekezo hivyo anaondoka.
Hapana, watasubiri maelekezo.
Ukishamaliza usaili, unakaa pale.
Tutawapatia viongozi maelekezo.
Mtapatiwa viongozi. Hutaki kuongea na mwenzio. Na hapa kuna maafisa wetu. Ukionekana unaongea na mtu, tunakukata moja kwa moja, unaondoka. Moja ya sheria ya JKT ni utiifu na kupokea maelekezo na kutekeleza mara moja. Tumeelewana? Naomba niwatakie maisha mema. Karibuni Kisarawe. Kuna shughuli nyingi sana. Tarehe 11 hadi 20 tunaenda kwenye uandikishaji wa daftari wa wapiga kura. Mshiriki na wengine mgombee. Kwa hiyo ninawaruhusu mnaingia hapa ndani, unakagua sifa ambazo zimekutoa kwenye mchakato. Kama hujaridhika, njoo pale ndani, tutakufanyia usaili. Utakuja ujieleze na taarifa zako. Sawa jamani? Haya, asanteni sana.